Aliyekuwa mkuu wa wilaya Mbozi mkoani Songwe Esther Mahawe amefariki dunia leo Januari 14, 2025 katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC mkoani Kilimanjaro alikokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. AyoTV imethibitisha taarifa hizo kutoka kwa familia ya marehemu, ambapo familia imesema DC Mahawe alikuwa anaugua kwa muda mrefu sasa na akawa anasafirishwa kwa ambulance kupelekwa Dar es Salaam kwa matibabu, lakini kutokana na hali yake kuwa mbaya, madaktari walishauri afikishwe kwanza KCMC. DC Esther alifikishwa KCMC jana saa 5 asubuhi. Madaktari walipomwangalia wakasema haina haja ya kumpeleka Dar es Salaam, kwanza hali yake haikuwa nzuri, hivyo madaktari wakashauri apatiwe matibabu pale KCMC, lakini ilipofika saa 3 asubuhi leo akawa amefariki dunia. Huo ni uthibitisho kutoka kwa familia ya marehemu. Lakini pia waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametoa salamu za rambirambi na kusema TAMISEMI kwa kushirikiana na familia zinaendelea na utaratibu wa shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa, huku tayari baadhi ya marafiki, ndugu na viongozi wenzake akiwemo DC wa Muheza Zainab Abdallah wakitumia akaunti zao za mitandao kutoa salamu za pole kufuatia kifo cha DC huyo. Lakini pia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa pole na amesema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe Bi Esther Alexander Mahawe kilichotokea leo tarehe 14 Januari 2025 katika hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro. Nawapa pole familia ya marehemu mkuu wa mkoa wa Songwe, ndugu jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Bi Esther na utumishi wake kwa umma ambao uliongozwa na uchapakazi, uhodari, ukweli na msimamo thabiti katika utendaji wake. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi Esther Mahawe.